Mpaka sasa tuna uwezo wa kuzalisha umeme mitambo yetu tuliyokuwa nayo kutoka kwenye maji, kwenye jua. Pale Kigoma tunazalisha kutoka kwenye jua, kutoka kwenye gesi, kutoka kwenye mafuta. Tunaweza kuzalisha megawati 1605. Mpaka sasa matumizi makubwa tuliyoyafikia kwa Tanzania ni megawati kama 1300. Kwa hiyo mitambo yetu bado ina uwezo wa kuzalisha megawati nyingine 300. Sasa ambacho hakijafanyika kwa ukamilifu, kwamba ambacho bado serikali inaendelea kupambana, hatujafikisha miundombinu kila eneo. Na hilo ndio jambo kubwa ambalo serikali ya awamu ya sita imejikita nalo kwa sasa, kuhakikisha kwamba miundombinu ya umeme inamfikia kila anayeuhitaji. Mnakumbuka tunao mradi wa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vya Tanzania bara. Sasa hivyo vyanzo tulivyokuwa navyo vinachangia kwa pamoja. Kwa hiyo juzi tumepata shida kidogo ya kukauka kwa maji, kupungua kwa maji kwenye mabwawa yetu. Tukasema kidogo uzalishaji wa umeme ulikuwa unalegalega kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuzalisha kile kiwango ambacho tulikuwa tunakitegemea kutoka kule. Lakini tukakimbia tukaweka njia nyingine mbadala za kuweka mashine za kuzalisha umeme kutoka kwenye gesi, na ndio maana saizi hali imetulia, pamoja kwamba hali ya maji pia inarudi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kukatika kwa umeme hakusababishwi na kuwepo kwa umeme kidogo. Hiyo sio sababu peke yake inayofanya umeme ukatike. Na sisi kwetu kwa sasa hiyo sio tatizo. Kukatika kwa umeme kunasababishwa na vitu vingine mbalimbali. Uchakavu wa miundombinu ambayo tunashughulika nayo, mambo mengine ya asili, mvua, radi, miti kuangukia miundombinu yetu, baadhi ya Watanzania wasiokuwa wema kuhujumu ile miundombinu yetu ya umeme tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo umeme kukatika kwake kuko katika maeneo mengi sana ya maeneo hayo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba sasa tunashughulika na kila eneo kwa uzito wake na kwa eneo lake ili tuweze kufanikisha. Lakini tunakoenda sasa, tukikamilisha bwawa letu la Mwalimu Nyerere, tunatarajia tutapata megawati 2115. Hizi ni 100, 1100 karibia. Tukijumlisha na hizi 1600 ambazo tunazo, tunatarajia kufikia 2025 tuwe angalau tuna megawati 5000 ambazo tunatarajia pia matumizi na mahitaji ya Watanzania yataongezeka na yatakuwa, kwa sababu kuna viwanda vinahitaji umeme, kuna watu wanahitaji umeme. Lakini tuna masoko ambayo yametuzunguka hapa jirani. Juzi tulikuwa tuna kikao cha SADC, kila mtu baada anahitaji umeme kutoka popote utakapopatikana. Kwa hiyo niseme tunaweza tukafikia hizo 5000, lakini tukajikuta kumbe bado hautoshi, kwa sababu kadri matumizi, kadri unachokuwa nacho kinavyozidi kuongezeka na matumizi yanazidi kuongezeka. Lakini kama ulivyosema, itajazia na kupunguza mahitaji makubwa ya umeme ambayo tunayo na nishati ambayo tunaitegemea iwe ya gharama nafuu na ambayo inalinda mazingira tuliyokuwa nayo. Mpaka sasa sisi tuna kiwango kidogo sana cha umeme unaotokana na hizo nishati mbadala. Umeme mwingi sana unatoka kwenye gesi karibia asilimia 60, asilimia kama 30 inatoka kwenye gesi kwenye maji tunayozalisha. Tukikamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere pengine kwenye maji sasa utakwenda juu zaidi. Lakini wizara sasa imejipanga kuhakikisha kwamba katika mwaka huu tunapata angalau megawati 150 kutoka kwenye vyanzo hivi vinginevyo, kwa maana ya jua na upepo. Tayari tumeshaanza kusaini mikataba sisi kwa maana ya sisi TANESCO na wawekezaji mbalimbali kwenye maeneo madogo madogo tunaita small power producers, ambao wataweka mitambo yao ya sola, mitambo yao ya upepo ili kuweza kuzalisha umeme wa kutosha. Lakini tunapanga kwamba kwenye plani zetu itakapofika 2025, katika ule umeme mkubwa, vyanzo vyetu vya umeme vikubwa tulivyokuwa navyo, basi tuwe tuna megawati 1100 zinazotokana sasa na hii renewable energy. Na tunaamini tutafika kwa sababu mipango yetu ni mizuri tuliyokuwa nayo na tunaona utekelezaji wake unawezekana.